Act to bring in formal recognition so that we include a third category, not just the public and private schools.
Kwingineko, vijana katika kaunti ya Busia walipata fursa ya kupokea mafunzo kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na masuala ya ugaidi nchini, huku ikibainika kuwa makundi mengi ya kigaidi hutumia njia za vichochoro katika maeneo ya mpakani kuingia humu nchini na kusababisha maafa katika maeneo mbalimbali. Vijana hao walioandaa matembezi mjini Busia kabla ya kukongamana katika ukumbi wa manispaa mjini humo walitaja umaskini kuwa chanzo cha kujiingiza katika masuala ya kigaidi, huku wakieleza kulengwa na kupewa mafunzo ya itikadi kali na magaidi hao wenye upenya humu nchini. Mtaalamu wa masuala ya usalama katika kaunti hiyo, Meja mstaafu Titus Wabwire, alieleza kuwa malezi duni katika baadhi ya familia zinazojiweza yamesababisha vijana wengi kujipata wakijiingiza katika masuala ya ugaidi, huku akiwataka vijana kuwa katika mstari wa mbele na kuripoti chochote unachoshuku huenda.
Upande wa neighboring country, watu wanaingia na wanafanya radicalization kuanzia kwa watoto wadogo kuingia kwa youth mpaka kwa kina mama, na wana target yao sababu wanajua wako vulnerable.
If you hear something, you see something, you say something. Kwa sababu anyone can be a victim of violent extremism. This is matters with our security. Uhalifu, tukomeshe uhalifu Busia. This is one of our key things that affects us as youth. So we are taking part, we are taking the initiative, owning this day and event kucounter na kuprevent violent extremism. Hapa Busia tunavyojua, it's a cross-border town. So
Na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNHCR imekubaliana na kaunti ya Kwale kufanya